Wafula.
Asante Austin Wafula kwa taarifa hiyo. Tuelekee kaunti ya Busia ambapo licha ya wenyeji wa kaunti hiyo hasa maeneo ya mji wa Busia, Matayos na Alupe kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji kila mara, sasa imebainika kuwa kampuni ya kusambaza maji ya Buasco inadai mamilioni ya pesa kutoka kwa idara mbalimbali katika serikali ya kaunti ya Busia, hali ambayo kufikia sasa imelemaza uwezo wa kampuni hiyo kusambaza maji ipasavyo. Kutoka Busia, mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa idara ya maji, mazingira na mali asili katika serikali ya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Alukwe, ambaye amefichua kwa kufikia sasa idara za serikali kuu na kaunti ya Busia zikiwemo bunge la Busia, polisi, afisi ya kamishna, kichinjio na gereza miongoni mwa zingine zinadaiwa mamilioni ya pesa, na sasa huenda kampuni ya Buasco ikatumia mahakama ili kushinikiza malipo hayo.
Government institutions alone, both county and national, owe Buasco 20 million Kenya shillings. The ordinary mwananchi owe Buasco Kenya shillings 61.5 million Kenya shillings.
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo la mtambo wa kusambaza maji wa Mundika, eneo bunge la Matayos, Dr. Lukwe ameelezea kusikitishwa kwa licha ya kampuni ya Buasco kuhitaji zaidi ya shilingi milioni 500 kila mwaka, pamoja na idara hiyo kudai zaidi ya shilingi milioni 240, imepewa shilingi milioni 327 pekee kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha 2021-2022, hali ambayo ni kama kupanda mchongoma.
Buasco needs about 500 million or half a billion to be able to revamp all its infrastructure to a state that can supply water sustainably. Debts alone comes to 244 million Kenya shillings. This comes to 744 million Kenya shillings. The Department of Water, its annual budget in the financial year 2021-2022, less than half of what Buasco really needs.
Aidha, afisa huyo amekariri kwa licha ya idara hiyo kudai wananchi jumla ya shilingi milioni 61, baadhi ya wenyeji wanahujumu maafisa wa idara hiyo, mbali na kuwatishia kila mara, hivyo basi kulemaza zaidi utendakazi wa idara hiyo.
So when wananchi are demanding to evict public officers from their offices, they should understand that public officers are really struggling to make them have water. Some of you are roughing the officers up when they come to ask you to pay your bills. When you want services and you are beating up the officers, where do you expect them to get money to provide you the services?
Kwa sasa kampuni ya Buasco inahitaji zaidi ya shilingi milioni 80 ili kuwekeza katika mradi ulioko eneo la Mundika na kujitegemea kwa kusambaza maji inavyotakikana.
The system is very effective. Now that it was a pioneer system, we are looking forward to improving the system so that we can have at least 100% solar dependency.
Pia tunafikiria venye tunaweza pata mradi ambao utatumia ile inaitwa gravity system.
But for us to be able to put up a solar plant that will provide 100% energy demand, we need about 80 million Kenya shillings.
Usemi wa maafisa hao unajiri kufuatia hatua wenyeji wa mji wa Busia kulalamikia ukosefu wa maji kwa kipindi cha miezi miwili na kufikia sasa hali hiyo imesuluhishwa.
Inabidi watu wang'ang'anie maji ambayo hawajui mahali yanatoka. Imefanya rate ya magonjwa yamekuwa mengi. Tutapanga maandamano kubwa sana ya kuenda kuwang'oa.
Sisi ndio tuliwaandika na sisi ndio tuliwaweka kwa hiyo ofisi. Tutaandamana hadi kwa maofisi hizo tuwatoe huko.
Imebainika kwa kiwango cha madeni ambayo idara ya kusambaza maji katika kaunti ya Busia inakumbana nayo, hasa kutoka kwa idara za serikali pamoja na wananchi ambao hawalipi bili zao kwa mapema, inachangia pakubwa idara hiyo kukosa kupeana huduma ya kusambaza maji kwa wenyeji. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala kutoka Busia. Serikali.